Gilly Bonny Online TV.
Ikatengemaa jamii ambayo jambo lao la uongozi wa juu kabisa wamemwachia mwanamke. Mwanamke anaweza kuwa kiongozi, lakini juu yake awepo mtu.
Katika muktadha huo, klipu hiyo nimeiona na ni kweli ni shehe alikuwa anazungumzia swala hilo. Sasa swala hilo limekwenda sana katika mitandao ya kijamii, mpaka mimi niliona linazunguka kwenye magrupu yetu na nini, na tunapokuwa katika mwaka wa uchaguzi wa 2025 na unapoona kitu kama hicho lazima kidogo kilete hali ya watu kusema nini tena kinatokea hapa. Napenda nieleze hivi, baada ya kuisikiliza ile clip nilifuatilia kuona kama kwanza body language ya mzungumzaji ambaye ni shekhe ni body language ambayo haina tatizo. Nieleze hilo, haina ovu, haina ubaya wowote, ni maelezo alikuwa akiyatoa, na kwa hiyo hakuna nia yoyote mbaya aliyokuwa anayo yule shekhe. Nianze na hilo la kwanza kwenye hiyo clip kwa tafsiri yangu mimi. Na kwa hiyo alikuwa akitoa maelezo yake na thinking yake kama shekhe katika hotuba yake au mahubiri yake alivyokuwa akieleza, lakini hakuna nia yoyote mbaya, narudia, aliyobeba yule shekhe. Maneno yale ya Kiarabu aliyoyatamka nilijaribu kufuatilia kama yako ndani ya Qur'ani tukufu, sikuyapata, lakini nahisi na nafikiri ni sahihi, yako labda katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni maneno hayo aliyoyasema shekhe kwamba mwanamke anaweza kuwa na kazi fulani fulani kazitaja, lakini mwanamke hawezi kufanya kazi fulani fulani kazitaja pia yeye.
Fulani fulani.
Ingawa yale maneno aliyotafsiri hayajasema hivyo, kwa sababu nafasi alizozitaja nafahamu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa duniani, hizo nafasi sidhani kama zilikuwepo katika maana ambayo tunazitumia leo, kwamba clip imekuwa ikitambaa na ikieleza wadhifa fulani ambao kwamba mwanamke hawezi kuwa na wadhifa na nyadhifa hizo.
Yeah.
Niseme kwamba klipu hiyo iko, maneno hayo yako katika hadithi, lakini uhalisia tuliokuwa nao leo ni kwamba wanawake wameshika nyadhifa kubwa sana duniani na wamefanya vizuri. Hilo nadhani ndio bottom line.
Kabisa.
Kwa hiyo wanawake wamekuwa na nyadhifa kubwa mpaka za urais. Tumeona marais wanawake Brazil, tumeona marais wanawake Argentina, tumeona mawaziri nchi nyingine sasa marais anakuwa mtu anakuwa waziri mkuu, prime minister, lakini anakuwa na nafasi kama ya rais.
Malkia.
Tumeona New Zealand, tumeona Uingereza wanawake wakifanya vizuri.
Queen.
Tulimuona Margaret Thatcher akiwa waziri mkuu akifanya vizuri, tumemuona Theresa May akifanya kazi nzuri sana kule, lakini tumeona pia Italia waziri mkuu akifanya kazi vizuri. Tunamuona rais wa Jumuiya ya Ulaya wa sasa Ursula anafanya kazi moja kubwa sana na nzuri. Lakini yuko mama ambaye aliitwa Maathai Wangari wa Kenya, alifariki, Mungu amlaze mahali pema peponi. Alikuwa rais wa taasisi ya Green Belt Movement na alipata tuzo ya Nobel, tunasema Nobel Prize. Ni mwanamke huyu Mkenya marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Dokta, unadhani ni kwa nini imepokelewa tofauti na baadhi ya watu? Tuseme watu wengi, tuseme baadhi ya watu wameipokea tofauti kwa kipindi hiki.
Wanapokea tofauti kwa sababu ni kipindi cha uchaguzi. Inapokuja kipindi cha uchaguzi ikaja statement kama zile, watu wanasema ngoja kwanza. Candidate wetu sisi wa Chama cha Mapinduzi anayegombea Oktoba ni mwanamke, si ndio? Ni Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan, si ndio? My best role model mimi Dennis.
Yeah.
Sasa tena huyu anapoongea hivi ina maana nini? Umeelewa? Ndio hiyo watu wanasema huyu anataka kutueleza nini? Lakini nataka kuambia shehe hana nia yoyote ovu hata kidogo. Hana, ni mtu kwanza tunamfahamu. Ni mtu is an excellent guy, au sio? Ni mtu mmoja mzuri sana, is just an excellent guy. Hakuwa na nia yoyote ovu. Ukimwangalia body language na alichokuwa akizungumza, alikuwa anajaribu kufafanua kwa maoni yake yeye mwenyewe, au sio?
Yeah.
Na kwa msingi huo watu wameipokea kwa mjibu wa swali lako, wanaona hii inaweza ikaja ikaleta nini?
Ikaleta tu.
Kwa sababu Kwa mwaka huu wa uchaguzi 2025, kila unalolitamka linapimwa kwa uchaguzi. Kila unalolifanya watu wanakupima kwa uchaguzi. Kila ukifanya hivyo wanakupima kwa uchaguzi. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kinapelekwa, yaani ukiongea tu wanaipiga Oktoba Novemba uchaguzi. Ukiongea Oktoba Novemba uchaguzi.
Wanavuta picha.
Kwa hiyo wakishaingiza ile ndio watu, lakini narudia, hawana haja watu ya kuwa na taharuki ya chochote kile. Sheikh aliongea vile, lakini kama nilivyosema, wanawake wanaweza, uwezo wanao na wameuonyesha, na mmoja ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wengine ambao wameshika nyadhifa nyingi nyingi, nimeeleza hapa nchini na duniani kote.
Yeah.
Na kwa msingi huo tunatakiwa kuwa na imani nao, na pale wanapopewa nafasi ya kutuongoza tushirikiane nao na tuwape ushirikiano, watusimamie, watuongoze, kwa sababu mamlaka za utawala zozote zile mtu anakuwa nazo, kama ni rais, kama ni waziri, ni rais wa mabunge duniani, kama Tulia Ackson na wengine, anayewapa mamlaka zile ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwaunga mkono, kushirikiana nao na kuhakikisha kwamba wanatusaidia katika kusukuma magurudumu ya maendeleo duniani, Afrika na hata nchini Tanzania, ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kiutamaduni.
Dokta, unadhani ni kwa nini imepokelewa tofauti na baadhi ya watu? Tuseme watu wengi, tuseme baadhi ya watu wameipokea tofauti kwa kipindi hiki.
Wanapokea tofauti kwa sababu ni kipindi cha uchaguzi. Inapokuja kipindi cha uchaguzi ikaja statement kama zile, watu wasema, ngoja kwanza. Candidate wetu sisi wa Chama cha Mapinduzi anayegombea Oktoba ni mwanamke, si ndio? Ni Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan, si ndio? My best role model mimi Dennis.
Yeah.
Sasa tena huyu anapoongea hivi ina maana nini? Umeelewa? Ndio hiyo watu wanasema, huyu anataka kutueleza nini? Lakini nataka kuambia shehe hana nia yoyote ovu hata kidogo. Hana, ni mtu kwanza tunamfahamu. Ni mtu is an excellent guy, au sio? Ni mtu mmoja mzuri sana, is just an excellent guy. Hakuwa na nia yoyote ovu. Ukimwangalia body language na alichokuwa akizungumza, alikuwa anajaribu kufafanua kwa maoni yake yeye mwenyewe, au sio?
Yeah.
Na kwa msingi huo watu wameipokea kwa mjibu wa swali lako, wanaona hii inaweza ikaja ikaleta nini?
Ikaleta tu.
Kwa sababu kwa mwaka huu wa uchaguzi 2025, kila unalolitamka linapimwa kwa uchaguzi. Kila unalolifanya watu wanakupima kwa uchaguzi. Kila ukifanya hivyo wanakupima kwa uchaguzi. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kinapelekwa, yaani ukiongea tu wanaipiga Oktoba Novemba uchaguzi. Ukiongea Oktoba Novemba uchaguzi.
Wanavuta picha.
Kwa hiyo wakishaingiza ile ndio watu, lakini narudia, hawana haja watu ya kuwa na taharuki ya chochote kile. Sheikh aliongea vile, lakini kama nilivyosema, wanawake wanaweza, uwezo wanao na wameuonyesha, na mmoja ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wengine ambao wameshika nyadhifa nyingi nyingi, nimeeleza hapa nchini na duniani kote.
Yeah.
Na kwa msingi huo tunatakiwa kuwa na imani nao, na pale wanapopewa nafasi ya kutuongoza tushirikiane nao na tuwape ushirikiano, watusimamie, watuongoze, kwa sababu mamlaka za utawala zozote zile mtu anakuwa nazo, kama ni rais, kama ni waziri, ni rais wa mabunge duniani, kama Tulia Ackson na wengine, anayewapa mamlaka zile ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwaunga mkono, kushirikiana nao na kuhakikisha kwamba wanatusaidia katika kusukuma magurudumu ya maendeleo duniani, Afrika na hata nchini Tanzania, ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kiutamaduni.
Na mtazamaji, kwa ufafanuzi huu ambao tumeupata kutoka kwa Dr. Dennis Muchunguzi ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Afreda na mchambuzi wa masuala ya maendeleo ya kijamii, kisiasa na kiuchumi kitaifa na kimataifa. Sisi pengine hatumdai shehe, lakini pia hatumdai Dr. Dennis Muchunguzi kwa haya ambayo ameweza kutolea ufafanuzi zaidi kuhusiana na ile clip ambayo tutakuwekea hapa kwenye mahojiano yetu haya ambayo tumefanya na Dr. Muchunguzi, alafu kisha utatuelewa ni nini ambacho Dr. alikuwa akikimaanisha. Kwa sasa tuishie hapa kwa leo. Dr., tunakushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana kwa hilo, na kama kuna mwenye swali zaidi anaweza akanitafuta inbox 0717 777 222 na 0769 888 888. Hizo ni namba zangu na zina WhatsApp. Tunaweza tukajadili hili, lakini kama nilivyosema hakuna haja ya shaka yote, tumeeleza vizuri.
Yeah.
Sheikh hana tatizo, matamko ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yote huwaga hayana matatizo. Qur'ani tukufu haina tatizo, ni kitabu best huku duniani. Qur'ani tukufu ni excellent book, Excellent writings, si ndio? Na matamko ya Bwana Mtume na maisha yake sallallahu alaihi wasallam ni excellent.
Yeah.
Shekhe hana tatizo, na wanaoongoza marais wetu, mawaziri wanawake na viongozi wote wanawake duniani akiwemo Dr. Samia Suluhu Hassan wako kwa kuwa wamewekwa na Mwenyezi Mungu, na kwa hiyo Mungu tunamwacha aitwe Mungu. Yale ni ya kwake na hawa ni wa kwake na sisi wote ni wa kwake, na kwa hiyo wote tunatakiwa kuendelea kumsifu na kumwabudu na kumheshimu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, na tunazidi kusema kwamba mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Ni kwake. Aitwe Mungu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.